E bwana, kama hujui, mchezaji John Bocco ameingia kwenye historia ya soka la Tanzania kwa kufunga mfululizo ndani ya misimu yake 16 aliyopo kwenye ligi kuu. Hii haijawahi kutokea tangu alivyofanya Mohamed Hussein Machinga alivyofunga mabao mfululizo kwenye misimu 13 akiwa na timu tano tofauti. Chinga ndiye alikuwa anashikilia rekodi ya mfungaji bora wa muda wote kwa kuweza kufunga jumla ya mabao 153 katika misimu 13, ikiwamo ile ya mabao mengi ambayo bado haijavunjwa ya mwaka 1998 alipofunga mabao 26. Hata hivyo, John Bocco katikati ya wiki hii alifikia rekodi ya mabao 153 baada ya kuweza kufunga bao la pili la Simba ilipoilazimisha Tanzania Prison kwenye mchezo ambao waliibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kidume hicho leo kina nafasi ya kuweza kuandika rekodi ambayo inaweza kuja kuwasumbua washambuliaji wengine wajao kama atafunga bao kwenye mechi zifuatazo. Lakini tumeshuhudia pia mechi ya Singida amekosa, lakini kwenye mechi zijazo za ligi kuu kama ataweza kupata mabao basi ataendelea kuandika rekodi ambayo itawafanya pia washambuliaji wengine ambao ni wazawa hapa nchini kuangalia ni kwa namna gani ambavyo wataweza kuifikia rekodi hiyo hapo. Clement Mzize, nadhani hii ndiyo moja kati ya assignment ambayo anatakiwa ifanyie kazi kwa kipindi chote ambacho anashiriki kwenye ligi kuu. Kama hatotoka nje ya ligi yetu hapa, basi anatakiwa angalau apambane na kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuifikia rekodi hii ambayo imeandikwa na Machinga, lakini pia kuifikia rekodi ya John Raphael Bocco ambaye ndo anaivunja ile ya Machinga. So kila rekodi lazima ivunjwe kwa rekodi nyingine, hivyo ni assignment kwa mtu mzima Clement Mzize ajue ni kwa namna gani ambavyo anapaswa kuweza kupambana, lakini pia baadhi ya nyota ambao wanashiriki ligi kuu hapa nchini tena wale wazawa wafuatilie hizi rekodi na waone ni kwa namna gani ambavyo pia wao wanapaswa kuendelea kupambana na kuandika rekodi ambazo pia zitasimama kwenye makaratasi kadha wa kadha kipindi ambapo watu wanakuja kutokea kufanya mazuri kwenye ligi ambazo wanashiriki. Bwana, bao atakalofunga litamfanya Bocco awe mchezaji kinara wa muda wote wa ufungaji mabao kwa kumpita Chinga aliyelingana naye kwa sasa. Kwa hiyo Bocco akija kufunga kwenye mchezo wote ambao atashiriki wa ligi kuu, basi ndo ataweza kuifikia, ataweza kuivunja ile rekodi ya Machinga na kuandika rekodi yake ya kuwa mchezaji bora wa muda wote mzawa ambaye ameweza kufunga idadi kubwa ya mabao kwenye michezo ya ligi kuu. So bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.